Naam, ilitarajiwa pengine mpaka hivi sasa kungekuwa kuna hali ya utulivu kule nchini Sudan, hususan katika mji mkuu wa Khartoum, lakini mpaka tunavyozungumza hivi sasa hali bado si ya utulivu, hali si ya amani, na huku ikishuhudiwa kwamba mafahali wawili hasimu wakishindwa kukaa katika zizi moja. Hapa tunawazungumzia huyo kiongozi wa jeshi la nchi hiyo SAF Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, ambapo jeshi lake linakabiliana na kikosi kinachoitwa cha dharura cha RSF chini ya Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anatambulika ni makamu kiongozi katika uongozi wa taifa hilo la Sudan. Wajumbe wa pande zote mbili, kwa maana upande wa Jenerali Burhan na upande wa Jenerali Dagalo, wamekuwa na vikao vya mara kwa mara vikifanyika kule nchini Saudi Arabia kwa lengo la kuhakikisha kwamba mapigano yanasitishwa kabisa. Lakini maafikiano kati ya pande hizo mbili yamekuwa ni ya mashaka kwa sababu wanakubaliana, lakini unasikia bado kuna mapigano yanaendelea, wanakubaliana tena, na hali imekuwa ikijirudia katika nyakati tofauti tofauti. Tunajiuliza kulikoni? Karibu sana katika chekeche hii. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tuna wageni ambao tutaangalia kwa pamoja uchambuzi wa hiki kinachoendelea kule nchini Sudan. Tunaye Alhaji Abdul Karim Atik ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana Atik, na tunafurahi kuwa nawe katika mjadala huu.
Asante Raymond, nashukuru. Asante na mimi pia, asante.
Asante sana. Mbali na Atiki pia tunaye Sufiani Mbalazi. Huyu ni mwanachuo ambaye alikuwa kule Khartoum nchini Sudan, lakini miongoni mwa watu ambao walilazimika kukimbia mapigano yanaendelea kule na hivi sasa yupo mjini Iringa. Sufiani, karibu sana.
Asante sana.
Na nianzie kwako tu katika mjadala huu wa hii leo. Tunaona kwamba huu mgogoro unazidi kuendelea zaidi ya mwezi sasa, watu wanapigana kwa maana pande hizi mbili kama ambavyo nimetambulisha awali. Pengine kwa kuanzia tumkumbushe mtazamaji, Jenerali Burhan na Jenerali Dagalo, hawa ni watu ambao waliungana na wakashirikiana kumwondoa madarakani kwa maana kumpindua Rais Omar Bashir mwaka 2019. Nini kinafanya hivi sasa wavutane na kupigana kwa zaidi ya mwezi?
Asante ndugu Raymond hapo studio. Kuhusiana na hali ilivyo kwa Sudani, kwa nini mwezi mzima hawa watu hawajafikia maafikiano pamoja na juhudi za kimataifa? Tumeona nchi mbalimbali zikisukuma nguvu warudi wamalize huo mzozo. Sababu kubwa nadhani ni mwelekeo au mwisho wa hawa watu wawili hapo baadaye. Yaani Burhani ana hofu na kitakachotokea baada ya mazungumzo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama hii vita itaendelea kama hivi ilivyo, samahani, sijui nirudie tena.
Unaweza ukaendelea Sufiani.
Okay, sawa. Sababu inayofanya hawa watu wasikae pamoja, kwanza kuna sababu za nje ambazo naweza kusema kuna nchi zina maslahi Sudani na zinavuta, kila nchi inavuta upande wake. Kwa maana kwao hawa watu kuwa tofauti kwao ni maslahi, na hii imethibitishwa na kinachoendelea sasa hivi katika uwanja wa vita, kwamba tumeona baadhi ya nchi zikiunga mkono kundi hili na baadhi ya nchi zikiunga mkono kundi hili, na vita ilipofikia ni kama vile sasa hawa wa ndani wamefika mwisho, kwa maana ya Burhani hana tena nguvu na Hemedti au Hamdan Dagalo naye hana nguvu. Sasa wanategemea zile nguvu za nje. Kwa hiyo wao saizi wanafata zile kauli za nje kwamba fanya hivi fanya hivi, yani pale wamekuwa kama tu picha. Kwa hiyo kumaliza wao, kama wao wangekuwa wana utashi, wana nguvu, wanaweza kumaliza, ingekuwa rahisi, lakini saizi kuna maslahi ya nchi nyingine ambazo zinataka kuhakikisha kwamba zinapata kitu pale Sudani. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana pande hizi mbili kuridhika mpaka zile pande za nje zikubaliane na maslahi ambayo kinayapata pale Sudani.
Pamoja na sababu hizi ambazo zinaonekana ni za nje, zinaweza zikawa zina nafasi kubwa katika mzozo huu ambao pia tutaziangalia pia hapo baadaye. Kuna wengine wanasema kwamba yapo mengine ya ndani ya Sudani yenyewe yanaweza kawa yanachangia. Mathalan, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba hawa watu wasingefika mbali kwa vyovyote vile, kwa sababu siasa za Sudan wanasema zimetawaliwa zaidi na watu ambao ni wa makabila yanayotoka maeneo yanayozunguka Khartoum na mto Nile, wakati Dagalo yeye anatokea kule Darfur. Hili unalitazama vipi?
Naweza kusema kwamba kwa wao kama kwa hizi sababu za nje singekuwepo, wao wenyewe wangemaliza mgogoro. Hilo ni swala gumu, kwa sababu yule Hemedti au huyu Dagalo mpaka pale alipofika, sio pande zote zinaridhika.
Na tayari hata wale wa ndani walikuwa wanatafuta nafasi ya kumtoa Dagalo. Labda kuna kitu watu hawafahamu. Hizi kundi vya naweza kusema vyama vya kisiasa vya Sudani vingi vina majeshi yake, lakini jeshi ambalo lilikuwa lina nguvu ni jeshi la huyu Hamdan Dagalo, lakini jeshi linalotambuliwa na nchi ni hili jeshi la serikali. Kwa hiyo Dagalo alikuwa ameingia pale kwa nguvu ya kijeshi, kwa maana haya vyama vingine hivi na hivi na hivi vikundi vingine vya washika silaha ambavyo vilikuwa vinampinga Bashir vilikuwa vinamtazama Dagalo kama mtu ambaye amefanikiwa kuliko wao. Kwa hiyo hata kwa sababu za ndani ilikuwa ni ngumu sana baada ya hii vita wakubali wao, kwao hii ndio nafasi ya kumtoa sasa Dagalo wawe sawa. Ndio maana unaona Burhani katumia hiyo karata baada ya mapigano tu kuanza juzi, kitu kikubwa alichofanya ni kumtoa Dagalo kwenye ile position na kumweka mtu mwingine anaitwa Malik Akar, ambaye naye huyo ana kikundi cha kijeshi ila kidogo. Kwa hiyo maana yake unapata picha kwamba hata hivi vikundi vidogo vidogo vilikuwa vinamtazama Dagalo kama mtu ambaye amefanikiwa na walikuwa hawataki abaki kwenye ile nafasi. Na hata ukiangalia kauli za wanasiasa wanaashiria kwamba huyu Hamdan Dagalo sasa basi hawezi kurudi tena, ila wana wasiwasi na huyu aliyeteuliwa kuwa makamu wa rais huenda naye baada ya miaka 4 atakuwa kama Dagalo. Kwa hiyo kwa sababu za ndani pia kulikuwa kuna ugumu hawa watu wawili kumalizana, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa chance pekee ya kummaliza Dagalo kwenye ile nafasi.
Sawa sawa, nitarejea kwako Sufian. Nashukuru sana kwa utangulizi wa mjadala huu. Atiki, umemsikia vizuri Sufian ambaye na muda mrefu tu anakaa kule Khartoum kwa sababu ya kimasomo, lakini anafuatilia vizuri kile kinachoendelea nchini humo. Pamoja na yote anayoyataja, ameanza na sababu za nje, lakini sababu za ndani. Hiki alichomalizana nacho kinawafanya wengine waseme kwamba kumbe mzimu wa Bashir haujaisha.
Sudani, hii vita inayoendelea sasa hivi, na kama alivyosema Sufiani kwamba inawezekana kabisa na ni dhahiri kwamba kuna mikono ya nje ambayo inaitafuna Sudani, na tangu alivyoondoshwa madarakani rais mwanamapinduzi General Gafar Nimeiri, yeye alijaribu kuwaunganisha sana wa Sudani na aliweza. Maana yake hata makamu wake wa rais alikuwa anatoka Sudani ya Kusini, na alishawahi kuja makamu wa rais wa Sudani ya Kusini hapa Tanzania kwenye miaka ya 70. Jamaa fulani mrefu mwembamba mrefu sana mweusi, walikuwa wakishirikiana na kulikuwa hakuna kutokea kusingekuwa na uwezekano wa hiyo vita ya mpaka Sudani ya Kusini kajitenga. Ni kwa sababu ya external influence, yani mkono kutoka nje. Na Sudani ina kinyang'anyiro, inanyang'anyira. Kwa mfano utatizama kuna wakati zamani Sudan ilikuwa ni nchi takriban moja na Misri, kwa sababu wakati wa koloni zilikuwa kama ni nchi moja. Na hata wakati Rais Nasser wa Misri anapindua, Mohamed Nagib ndio alikuwa kiongozi wa yale mapinduzi. Na Mohamed Nagib hakuwa Misri, General Nagib alikuwa ni Msudani. Kwa hiyo hiyo connection kwanza ya Sudani na Misri ni kubwa sana, na hiyo pia inaiumbisha Sudan. Na hata katika hii vita ya sasa hivi unaona kwamba asilimia kubwa inategemewa kwamba wakimbizi watakaopokewa Misri watafika milioni 5. Nadhani sasa hivi wameweza kuwashafika milioni 2 au milioni 3. Kila siku wanakwenda watu 37,000. Kama ni nchi moja zilikuwa. Na influence ya Sudani ilikuwa kubwa sana Misri. Sasa mkono wa nje naweza nikasema upo, na mkono wa nje huu umewatizama wa Sudani, umewagawa na wao wakakubali kugawika. Sasa unaweza ukaona kwa mfano, naweza kusema vita hii imechochewa na uamuzi wa Jenerali Abdul Fattah al-Burhan ambaye ndio kiongozi wa junta. Na hao hawakumpindua al-Bashir. Al-Bashir alipinduliwa na wananchi, wao walichukua tu nafasi ile. Kwa hiyo huyu aliwaruhusu, alikwenda pale waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia Lavrov, Sergei Lavrov.
Wakaongea, amempa bezi. Umeona kuna manuari pale ya kijeshi ya Russia, amewapa bezi ya kuweka. Kitendo hicho pia kiliwaudhi sana wa Marekani, na Wamarekani wanatazama sana Sudani na wamekuwa na wasiwasi nayo muda mrefu, kwa sababu hata yule Carlos Dajako, kama ulisoma kitabu cha yule gaidi maarufu duniani kuliko magaidi wote, alikamatiwa pale Sudan. Na Sudani pia ilikuwa ikihifadhi sana wana mapinduzi ambao sasa hivi wanaitwa wagaidi, na ni sehemu, ni nchi yenye utajiri. Sasa na Al-Bashir naye akajaribu kutengeneza ile kuwagawa wa Sudani baada ya kuona kwamba Darfur inataka kujitenga, ndio huyo Hamdani Dagalo, Mohamed Dagalo Hamdani Hemeti huyo ametengenezwa na Al-Bashir. Na dhahabu ya Sudani, biashara kubwa ya Sudani amepewa ikamate yeye. Hata haya mapesa mengi yaliyokutwa wakati Al-Bashir anapinduliwa, mapesa mengi yalikutwa ya kigeni ni syndicate ya huyo nani Dagalo. Kwa hiyo Dagalo sio kwamba ni mtu ambaye ni kikundi tu cha kijeshi cha kawaida.
Sio mtu wa kawaida kawaida.
Sio kikundi cha kijeshi cha kawaida, ni kikundi cha kijeshi chenye utajiri mkubwa na kina uwezo mkubwa sana wa kupigana. Ndio maana unakuta wale jeshi la Sudan kama alivyosema Sufiani ni jeshi ambalo limezoea medani, limezoea kwenye field za kivita. Hao wamezoea vita vya msituni hao. Kwa hiyo wana uwezo wa kuimaliza Khartoum yote. Na sijui kama Khartoum itabaki kama ikiendelea hivi vita ndani ya miezi kadhaa. Itakuwa kama vile Lebanon ilivyokuwa. Ile sehemu ya Wakristo na sehemu ya Waislamu imetengenezwa karibu kilomita 10 zilizokuwa za majumba yote yalikuwa yamevunjwa. Kwa hiyo vita hii ni ya watu wamegombanishwa na external influence. Wameacha kukumbatia Usudani utaifa wao, wakakumbatia mafitna za watu kutoka nje. Ndio sasa inawamaliza wa Sudan.
Na ikiwa sasa taswira ni hiyo kwamba nguvu za nje ndizo ambazo zinaonekana kuifikisha Sudani hapa ilipo. Bila shaka pengine kuna mtazamaji ambaye anatufuatia anajiuliza kama hali ni hiyo, Umoja wa Mataifa hausikiki ukiongea lolote kuhusiana na kinachoendelea Sudani kama ambavyo inafanya kwenye nchi nyingine?
Umoja wa Mataifa umeshindwa kutatua migogoro mingi katika bara la Afrika. Na Umoja wa Mataifa hauna nguvu ya kutatua migogoro yoyote duniani. Kama ingekuwa na uwezo wa kutatua migogoro, ingetatua migogoro Iraki, ingetatua migogoro Afghanistan, ingetatua mgogoro Libya, kiasi ya kwamba hata umoja, hizi jumuiya za kikanda nazo hazina nguvu ya kutatua matatizo, kwa sababu nazo pia zinayumbishwa na mikono kutoka nje, hasa wafanyabiashara wakubwa wa silaha. Vita ya Ukraine ni kama vile silaha zinajaribiwa, na hata huko Sudani ni kama vile wewe unaona hao watu unawaona hao kikundi cha Rapid Forces au wanaambiwa kwa haraka wanaweza kutatua matatizo kwa haraka. Hao wanajeshi wa Dagalo hao ni hivyo vifaa unavyoviona vyote ni vifaa vyenye thamani kubwa na vinatoka katika mataifa makubwa. Kwa hiyo mpaka pale mataifa yenyewe makubwa na wauzaji wakubwa wa silaha watakapoamua kwamba biashara ya silaha iwe biashara ya tatu au ya nne duniani na biashara ya kwanza iwe ya maua, ndio amani itakapoweza kupatikana.
Watakapoamua sasa basi. Sawa, Sufiani, umemsikia Atiki akitoa mtazamo wake na namna ambavyo anaitazama taswira ya Sudani ilivyo. Wakati Sufiani na Atiki mkiasema haya, tumesikia hivi karibuni Marekani akitoa madai yake. Anasema kwamba mamluki wale wa Wagner kutoka kule nchini Russia ambao ni maswaiba wa Putin wanatoa baadhi ya silaha na wanaipatia kikosi cha RSF ili ipigane na jeshi la Sudan. Ndio maana jeshi la Sudan linaonekana kama linaonekana kupambana kutumia nguvu kubwa kukabiliana nao. Madai kama haya yanaweza kawa na nafasi kwenye mazingira kama haya mnaosema ya ugeni, lakini wa Sudani wenyewe na namna ambavyo wanashughulika na tatizo hili la kwao.
Na mimi nilitaka nianzie hapo hapo. Kwa nini wageni wanaingilia Sudani? Au je, ni kweli kuna external force inatumika pale Sudani kuharibu ule mgogoro? Sababu kubwa au kigezo kikubwa ni kundi la Wagner ambalo imethibitika kabisa kwamba imeingiza silaha zake Sudani kupitia Libya kwa Khalifa Haftar, kwa sababu tutambue kwamba Khalifa Haftar ni mkono wa Urusi Afrika, lakini pia wakati huo huo anashirikiana na Imarati, Emirates, Abu Dhabi. Na Abu Dhabi na kundi la Hemedti ni kitu kimoja, kwa sababu dhahabu yote ya Sudani inaenda Abu Dhabi, lakini pia dhahabu ya Sudani inaenda Urusi kupitia Wagner.
Sasa CNN jana wameonyesha kabisa kwamba ndege imetoka Syria, ambako Syria kule, Syria kaskazini tunajua ni Urusi, kule Idlib kote kule ni Urusi ndo ameshika yale maeneo. Imetoka kule kwenye kambi ya Urusi imeingia Libya, imetoka Libya imeingia Sudani, imeleta silaha kumsaidia Hamdan Dagalo. Kwa hiyo Burhani anafanya nini sasa? Ili na yeye kubalance, unaona na yeye sasa anatafuta watu wa kumuunga mkono. Ndio maana unaona sasa Misri anasimama sasa na nani? Na Burhani, ili wakishinda Misri na Sudani wasaidiane kumaliza ule mgogoro wa Ethiopia. Kwa maana sasa inaenda ni vita ya maslahi. Vile vile unaona Saudi Arabia anasimama na Sudani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Imarati anasimama na jeshi la Sudani, kwa sababu unaona Emirate amesimama na jeshi la Hamdan Dagalo, na wakati huo huo Emirate huyu alimkimbia Saudi Arabia kule Yemen, katika vita ya Yemen. Yeye sasa hivi anapoteza pesa zake peke yake. Kwa hiyo utaona sasa hivi watu wameugeuza Sudani kama uwanja wa mapambano, yaani hizi nchi za kubwa zimegeuza Sudani kama uwanja wa mapambano. Sasa ulimuuliza ndugu yangu hapo kwamba Umoja wa Mataifa umefanya nini? Kwanza, Umoja wa Mataifa umefeli kuanzia mwanzo katika hatua za kisiasa. Yule Volker Perthes sio mara ya kwanza anatumwa katika hizi nchi zenye migogoro ambazo zina urithi mkubwa wa rasilimali. Kwa maana yule anapotumwa anakuja kwa maslahi ya upande fulani. Nitakupeni mfano, alitumwa Syria mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 alikuwa Syria. Alifanya nini? Lengo alete serikali ya kidemokrasia, lakini mwisho wa siku matokeo yake imebaki ile ile familia ya Al-Assad ndio inaongoza Syria kwa miaka yote, na mafuta yanaenda Marekani na Urusi. Kwa hiyo hata alipokuja Sudani ilikuwa ni project, na tulitarajia kwamba hawezi kuleta matokeo isipokuwa atakapotimiza maslahi ya zile nchi ambazo zimemtuma. Sasa amekwama wapi? Kitaka ujue huyu Volker Perthes amekwama, sikiliza mazungumzo ya Burhani juzi jana katika Umoja wa Mataifa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, wamesema wamepeleka maombi kwa Umoja wa Mataifa kwamba huyu mwakilishi huyu Volker Perthes aondolewe Sudani kwa sababu alikuwa na bezi upande wa Hamdan Dagalo, na Umoja wa Mataifa umekubali. Umekubali kwa nini? Kwa sababu maslahi ambayo walikuwa wanayakusudia yatatokea Sudani hayajatokea.
Asante sana.
Kwa hiyo Umoja wa Mataifa Sudani umeshindwa, na sasa watamtuma mwakilishi mwingine. Umoja wa Mataifa umeshindwa, maana yake nini? Maana yake Marekani imeshindwa. Kwa nini Marekani imeshindwa? Kwa sababu Marekani walikuwa wanategemea Umoja wa Mataifa, hawakutuma mwakilishi wao maalum. Walikuwa wawakilishi wa Umoja wa Mataifa ndio walikuwa wanautumia huo huo. Lakini baada ya kuona makadirio ya Volker Perthes kuegemea upande wa Dagalo yamefeli, sasa wamerudi na wenyewe nyuma. Ndio maana unaona sasa Marekani anasimama sasa na jeshi.
Asante sana.
Anaituhumu.
Malizia hoja yako.
Ukiangalia taarifa ya habari ya jana ya Marekani wanasema kwamba Urusi kupitia hao Wagner wanaingilia mgogoro wa Sudani, na wakati na wao pia wako uwanjani, wako upande wa nini, wa serikali. Ndio maana kwa mara ya kwanza kwenye huu mgogoro Marekani anaunga mkono jeshi la Sudani.
Sawa, shukrani sana Sufiani Mbalazi, yeye ni mwanachuo kule Khartoum, Sudan, na kwa sasa yupo Iringa kwa sababu ni miongoni mwa Watanzania ambao tulishuhudia mwezi huu wakirejea hapa nchini kutokana na kila taifa ambavyo limeamua kuondoa raia wake nchini mle kutokana na mapigano ambayo yanaendelea na yanaonekana kukoma kwake kunachukua muda mrefu. Ni miongoni mwa watu ambao tupo nao hii leo katika mjadala huu, tukiwa naye pia Alhaji Abdulkarim Atik, tukiangalia Sudan na kwa nini inakwama, hususan kwenye mazungumzo ambayo yanafanywa na Saudi Arabia pamoja na Marekani ya kuhakikisha kwamba wanasitisha kabisa mapigano, lakini inaonekana wanakubaliana, mwisho wa siku bado mapigano yanaendelea. Tafadhali usiondoke.
Karibu na asante sana kwa kuendelea kusalia nasi. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tupo katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu, na tukiangalia Sudan kwa ule mkwamo unaoonekana kuwepo wa mazungumzo ya upatanishi wa pande mbili zinazohasimiana, ikionekana kwamba ile hali ya kutaka kusitisha mapigano na kurejesha amani pengine inakuwa na mashaka kutokana na utekelezaji wake kuwa unakiukwa mara kwa mara. Tunaye Alhaji Abdulkarim Atik, lakini pia tunaye Sufiani ambaye ni mwanachuo wa kule nchini Sudan, akitokea kule mjini Khartoum, lakini kwa sasa ipo Iringa kutokana na mapigano yaliyowafanya wageni wengi waikimbie nchi hiyo. Sufiani, nije kwako kabla ya kumsikiliza pia hapa Atik. Tunaona kwamba katika juhudi zote hizi zinazofanyika, nyinyi wote wawili hapa, kwa maana wageni ambao tunashiriki kwenye kipindi hiki, mnaona kwamba usuluhishi wake unakuwa ni mgumu. Sasa wakati mazingira haya yanaendelea kuangaliwa namna gani ambapo pengine Sudan itajikwamua, tumemsikia Jenerali Burhani akitoa tangazo Ijumaa hii la kutaka wanajeshi wa zamani kwa maana wastaafu na wale wa jeshi la akiba wasajiliwe upya kuingia jeshini. Anakosolewa kwamba anahujumu mazungumzo yanayoendelea. Nini mtazamo wako katika hili?
Okay, kuhusiana na swala hilo, kwanza nataka niweke masala sawa. Anachojaribu kufanya Burhani sasa hivi, anataka atengeneze mazingira ambayo yatamsaidia, maana sasa hizi wako kwenye mazungumzo tu ya amani ya kuruhusu shughuli za kibinadamu ziendelee. Hata wao ule mkataba wa Jeddah wanauita kibinadamu kwamba
Bahati mbaya na Sufiani, mawasiliano yamekuwa si mazuri, lakini tutarejea kwako Sufiani utakapokuwa sawa. Atiki, katika haya yanaendelea, kama mnaona mashaka ni kwamba Umoja wa Mataifa unaweza usifanye kitu, jumuiya za kikanda zisifanye kitu. Sasa Sudani wanacho wafanyeje katika mazingira kama haya?
Hili ndio tatizo la leadership, la uongozi. Kama utakumbuka katika speech za Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna speech yake moja anasema sana na inarudiwa rudiwa mara nyingi kusema kwamba kazi ya uongozi ni kazi ya kuwaunganisha watu. Kazi ya uongozi sio kazi ya kuwatenganisha watu. Na madhara yake ya kuwatenganisha watu haya, alitumia neno kukema, kutakuwa hata hakuna mtu wa kukema, yani wa kulikemea lile jambo, kwa sababu wote mtakuwa katika kizungumkuti cha hiyo vita.
Na ndicho ambacho Sudani wanacho sasa.
Ndio sasa Sudani wameshaingia hapo, wameingia pahala ambapo ikiwa kwamba hawa wasuluhishaji wenyewe wote ni sehemu ya huo mgogoro.
Wana maslahi.
Ndio maana unaona mtu kama Misri ana influence kubwa sana Sudani, na mpaka leo Misri, General Abdul Fattah al-Sisi, majina yao yanafuatana, ule Abdul Fattah al-Burhani, huyu wa Misri Abdul Fattah al-Sisi hajaweka, amekuwa hajafungamana na kundi lolote, kwa sababu kwanza Wasudani wenyewe ni watu wa vita.
Sisi.
Wa kabila la, kwa mfano kama kabila la Wanubi, yani wale Wasudani wenyewe ni watu warrior, ni watu wa vita. Ukitizama hata huku Tanzania tunao maeneo ya Arusha kuna Wanubi wengi pale, watu wa nyasi walikuja wakati ule wa vita, Waingereza waliwachukua, na katika kurecruit Waingereza katika kutengeneza jeshi la vita vya kwanza na vya pili vya dunia walichukua askari wengi sana wa Kinubi. Ni watu ambao wanaijua vita. Hii vita inaweza ikawa ni vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu. Sofiani kasema Burhani anajaribu kutumia keti za kikabila. Kwa kimsingi mpaka sasa hivi Hemedti Dagalo ni kama vile ameshinda, kwa sababu anachukuliwa jeshi lake kwamba la wapenda wanyonge. Askari wake ni wale askari ambao wanatoka katika kabila la kinyonge, kwamba wengi wao wenye hawana asili ya Kiarabu kabisa, ambao pale kumekuwa na hiyo ya kugawana. Wale wote Waislamu na wote wanazungumza lugha ya Kiarabu. Of course hata hicho Kinubi chenyewe mchanganyiko mkubwa sana wa Kiarabu. Kiarabu kina dominion kubwa. Hata Sudani Kusini lugha ya kwanza ni Kiarabu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba lugha yao moja, kule wote dini moja, lakini koo na kabila ni kama vile inataka kufanana na Sudan na Somalia. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta wale wanachofanya hata hayo mazungumzo ya kupitisha misaada ni misaada na kuruhusu watu kutoka Khartoum ya uwanja wa vita.
Sasa Sudani inajitoaje hapa? Maana huku kwingine kote inaonekana msaada wa nje, kila mtu ana maslahi yake.
Na hata haya mazungumzo wanayozungumza ni kubuy time tu ili wapate kupigana, kwa sababu Hemedti Dagalo anaamini kwamba atakamata, kwa sababu Darfur kaikamata hiyo, Khartoum karibu yote anayo. Anafikiria mahali pengine Omdurman kidogo nampa shida, ushaona bwana, kwa sababu hiyo mambo ya ukabila, lakini anaamini kabisa kwamba yeye na anasaidiwa kutokana na yeye askari wake wengi wamekwenda Syria, wamekwenda Yemen kusaidiana kupigana na wale wapinzani.
Kwa hiyo tuseme Atiki ni kwamba kwa mazingira haya Sudan haina mwafaka, ni imeshatumbukia huko, itaendelea kuwa hivyo.
Labda Umoja wa Afrika ndio wanaweza kutatua kuwa wasimamizi wa mazungumzo ya amani. Umoja wa Afrika ama Troika hii ya nani ya maziwa makuu ndio inaweza kurudi, kwa sababu haiko, sio sehemu ya mgogoro. Na ndio maana unaona kuna wakati fulani Sudani walikuwa wanataka kuja kwa haraka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, labda ingeweza kuwatoa katika hali hiyo, kwa sababu wanaosuluhisha huo mgogoro karibu wote ni sehemu ya huo mgogoro.
Kwa maana Marekani hana nafasi, Umoja wa Mataifa hauna nafasi,
Syria, nani, Libya, nani, United Arab Emirates wako katika mgogoro huo.
Saudi Arabia,
Saudi Arabia ndio kabisa katika mgogoro huo. Ndio maana unamuona kidogo, pamoja na kwamba msimamo wa Misri ni bado upo Khartoum, kwa maana kwa serikali inayotawala ya General Burhani, lakini bado hawajaweka msimamo wao kabisa, wanasaidia vipi. Kwa hiyo kwa kawaida labda Misri, Cairo pamoja na Umoja wa Afrika wakishirikiana wanaweza kutuliza hali.
Umoja wa Afrika. Asante sana Abdul Karim Atiki Alhaji, huyu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, ndivyo ambavyo anahitimisha kwamba pengine Umoja wa Afrika unaweza ukawa na nafasi ya kuikomboa Sudan, kwa sababu hao wengine inaonekana wanaingia, lakini kila mmoja ana maslahi yake. Tukuombe radhi kwamba mwenzetu Sufian Mbalazi hapa mwisho mawasiliano yamekuwa si mazuri, lakini tumeshirikiana naye vizuri pia kwenye mjadala huu, yeye akiwa kule Iringa na yupo tu kwa sasa akiwa ametokea kule nchini Sudan, Khartoum. Ni mwanachuo na ni miongoni mwa Watanzania ambao wamelazimika kukimbia huko kutokana na mapigano yanayoendelea. Mimi ni Remo Nyamihula. Tuone Sudan inajikomboa vipi katika mazingira haya baada ya kuonekana zaidi ya mwezi sasa wanapigana na suluhu haipatikani.